Karibu tuzungumze kuhusiana na lugha ya Kiswahili, miongoni mwa lugha ambazo zinakuwa si tu hapa nchini tayari zikiwa zimetapakaa katika maeneo yote, lakini tunazungumza pia matumizi ya Kiswahili katika mataifa mbalimbali na majukwaa ya kimataifa. Tunazungumza haya tukiwa tunaelekea tarehe 7 ya mwezi huu wa 7 pia ambayo ni yatakuwa maadhimisho ya lugha ya Kiswahili ambayo tangu mwaka jana kupitia tamko lililotolewa na Umoja wa Mataifa kumewekwa siku rasmi ama imetengwa siku rasmi ya kuadhimisha siku hiyo. Sasa mengi yamefanyika na kauli mbiu ya mwaka huu ikizungumza kuhusiana na fursa na changamoto kwa maendeleo endelevu, na hii ni kwa wadau wote wa lugha hii ya Kiswahili. Tutazungumza pia kuhusiana na mengi ambayo yanaendelea kufanyika. Tuko hapa na Rajab Makacha ambaye ni mhadhiri msaidizi kutoka TATAKI, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Rajab. Tuko pia na Tumaini Masanja ambaye ni kiongozi wa wanafunzi wa uzamili kutoka TATAKI. Karibu sana.
Asante sana.
Ikiwa pia wadau mbalimbali wa Kiswahili ikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia idara yake ya TATAKI, Taasisi ya Taaluma za Kiswahili inaadhimisha pia kwa namna ya kipekee ama ya kitofauti. Naam, na pengine tuanze kwa kufahamu kuhusiana na hii lugha ya Kiswahili, maana ni mengi ambayo yanazungumzwa na ni mengi pia ambayo yanasifika na kufikia hatua hii pia ambayo imepata ya kuwa na siku yake ya kuiadhimisha. Kwenu kama miongoni mwa wadau wa msingi, mnatazamia lugha hii kuwa katika hatua gani kwa sasa?
Asante. Kimsingi lugha ya Kiswahili ni lugha yenye historia ndefu sana na ni lugha ambayo kwa asili chimbuko lake ni upo Afrika Mashariki. Na unapozungumza upo Afrika Mashariki lazima uiguse Tanzania. Ilikuwa ni eneo dogo kwa kipindi hicho, kwa maana ukizungumza kwa eneo la watu wanaokitumia ilikuwa ni upwa tu huo wa Afrika Mashariki. Lakini ukizungumza kwa sasa Kiswahili unaona kimeshavuka bara, kinazungumzwa mabara yote, kwa maana ukienda bara la Ulaya kipo, bara la Asia kipo, bara la Marekani kipo,
Na ukienda Asia, Mashariki ya Kati, Yemen, Oman, unakuta na watu wanabonga Kiswahili pale.
Kiswahili kipo, kipo. Na ndio maana yakaja hayo maamuzi sasa ya shirika la Umoja wa Mataifa linalohusiana na elimu, sayansi na utamaduni wa kuazimia na kutoa tamko sasa Kiswahili kiwe na siku yake maalum ya kuweza kuadhimisha. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana na hatua muhimu sana kwenye Kiswahili.
Naam, katika hilo hilo tukizungumzia kwako Tumaini, ni kipi hasa ambacho unakiona? Tumegusia hapa historia yake tangu wakati huo mpaka sasa na ukuaji wake unauona ni wa kasi kwa kiasi gani?
Kwa kweli ninachoweza kueleza katika ukuaji wa lugha ya Kiswahili, Kiswahili kimepata nafasi ya kukua kwa kasi sana, kwa sababu na sasa hivi tunapoadhimisha maadhimisho haya mara ya pili ya lugha ya Kiswahili kama lugha ya dunia, tunajaribu kukumbushana licha ya historia ambayo imeelezwa na mwalimu hapa, lakini tunajaribu kujifikiria kwamba hiki kitu hakikuja kama ndoto tu za mchana hivi. Hizi ndoto zilianzia hadi kipindi cha hayati Julius Kambarage Nyerere wakati akiwa rais wa kwanza. Tunajaribu kufuatilia historia yetu, tunaona kwamba toka tarehe 7 wakati Mwalimu Nyerere anaongoza TANU, walikaa wakaazimia kwamba siku moja lugha ya Kiswahili iwe ni lugha ya dunia ipelekwe kwenye umoja wa kimataifa. Na TANU inakumbuka kwamba kuanzia tarehe 7 mwaka 1954 walitumia lugha ya Kiswahili kama silaha ya kuleta ukombozi na kuunganisha enzi wakati wanapigania ule ukombozi wa nchi yetu kwa ujumla. Lakini bado tunaendelea kuona historia ya maendeleo ya Kiswahili. Tunakuja tena mpaka mwaka 2000. Mwaka 2000 tarehe 7 mwezi wa 7 umoja ule wa Afrika Mashariki unakuja kurejeshwa baada ya kuwa umevunjika hiyo awali. Kwa bado maendeleo yameendelea kuonekana kihistoria. Kwa mpaka sasa hivi kuja kupokelewa Kiswahili kuwa ni lugha ya dunia Tunaona maendeleo yanakuwa ni makubwa na ya kasi, kwa sababu tu nchi nyingi zimeanza kuchangamkia kuhakikisha kwamba Kiswahili kinafundishwa kwenye nchi zao. Utakumbuka wakati wa SADC mwaka 2019 Kiswahili kinapitishwa kuwa lugha ambayo ni lugha nne kati ya lugha nne ambazo zitakuwa zinatumika kwenye shughuli rasmi. Leo hii tunazidi kuona mataifa ya Ulaya, Uingereza, Marekani na hata nchi ambazo zimetajwa watu wanafundisha Kiswahili kule. Na ndio maana sasa tunaona hata Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA wanavyoendelea kuhakikisha kwamba Kiswahili kinafika mbali zaidi. Wamekuja na mikakati ya kufungua madarasa kwenye kila balozi pale ambapo Tanzania imeweka ubalozi wake nje ya nchi. Kwa maana yake ni kuonesha kwamba Kiswahili kimezidi kupiga hatua kubwa zaidi na za kimakusudi. Na ukiangalia pia hata kwenye taasisi za vyuo vikuu, Kiswahili kimeendelea kupigiwa upatu kwamba kifundishwe kwa namna yote ile na kuhakikisha Kiswahili kinafika mbali zaidi.
Sasa na katika hilo hilo la umaarufu wa Kiswahili, unajua sasa hivi Kiswahili kinatajwa kuwa na wazungumzaji zaidi ya milioni 200 tulipofikia, na sasa tunaweza kusema kwamba ni katika lugha 10 zinazozungumzwa zaidi duniani na ambazo zinazungumzwa katika maeneo mengi. Ukiangalia ni katika nchi za Afrika Mashariki kuanzia kama ulivyosema katika maeneo ya baadhi ya maeneo ya kusini na Afrika ya Kati na kidogo maeneo ya Mashariki ya Kati, lakini bado tunahitaji umaarufu wa Kiswahili na kusambaa kwa Kiswahili kuwa kwa kiasi kikubwa zaidi, kuwe hata ukienda Ulaya na sehemu nyingine huko Kiswahili kifike zaidi na zaidi. Nadhani tunaweza kuitumia vipi kama fursa ya kuifanya Kiswahili iweze kukua zaidi katika maeneo hayo?
Ni kweli kama ulivyoeleza kwamba hapo ulipoeleza kilipoanzia ndipo kilipoanzia. Na kwa sasa tunayo dhana ya ubidhaishaji, dhana ya ubidhaishaji wa Kiswahili, lakini huwezi kubidhaisha bidhaa yoyote kama hujaichakata, ama sio? Sasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia taasisi yake ya taaluma za Kiswahili ni kiwanda, ni jiko ambalo linachakata hiyo bidhaa, kwa maana inaandaa wataalamu, inafundisha wakalimani, watafsiri, inafundisha tunasema waalimu na kadhalika.
Yeah.
Hao wote ni jamii tunasema ni mitambo ambayo inakuja kubidhaisha au kuchakata hiyo lugha ili iweze kufika mbali zaidi. Sasa huko tunakoelekea, kwa maana nchi zingine ambazo zinajifunza au zinahitaji bidhaa, haiwezi kuipata bidhaa mbovu, lazima ipate bidhaa ambayo ipo katika kiwango cha juu. Na itapatikana vipi? Ni kwa kufanya hizo shughuli ambazo zinafanywa na Taasisi ya Taaluma za Kiswahili.
Na hapo umezungumzia masuala ya kufanya iwe bidhaa. Hebu tueleweshe hapo, Kiswahili kama bidhaa, mtu ananufaikaje nacho?
Ya Kiswahili kama bidhaa, kuna mambo mengi ambayo tunayangalia, kwa sababu unaposema Kiswahili si lugha tu, ni lugha ambayo inaambatana na taaluma zake. Sawa, ndo kama hizo nilizozisema kwamba ukisema taaluma ya uandishi wa habari inaambatana na lugha, kwamba huwezi
Kwa kukifahamu chenyewe Kiswahili, mfano kwa kusoma na kufahamu zaidi unaweza ukapata pia fursa mbalimbali.
ndio unaweza ukapata fursa mbalimbali. Kwa mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia TATAKI tunafundisha mathalani ukalimani, kwa maana mtu anaweza akafanya ukalimani kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Kwa hapa tunazungumza Kiswahili na lugha nyingine. Lakini pia anaweza kuwa mwandishi ambao atatumia lugha ya Kiswahili kuandika kazi mbalimbali, zikiwemo kazi za kifasihi na zisizo za kifasihi za taaluma ya Kiswahili yenyewe. Kwa hiyo anapoandika na akaweza kupeleka sokoni ile kile alichoandika, tayari hiyo ni bidhaa ambayo imeambatana na Kiswahili.
Awali tulizungumzia mambo ya kuchukua muhuri, sasa unaweza ukajichukulia Kiswahili.
Hivi nyinyi Kiswahili pale mnaenda kuchukua au mnaenda kusoma?
Hapana, huwezi kuchukua.
Kusoma bana.
Sio mnachukua Kiswahili.
Maana kuna watu wanasema Kiswahili chepesi bwana.
Huwezi kuchukua Kiswahili.
Wakisema ni chepesi waambie waje pale TATAKI.
Ugumu wake uko wapi?
Hapana, hatusemi ugumu kwa maana watu washindwe kuja. Hapana, tunasema Kiswahili kwa maana ya taaluma, kwamba ni taaluma ambayo lazima watu waje waipate, waisome, wakisome Kiswahili, wakifahamu, wakizungumze kwa ufasaha, wazungumze Kiswahili sanifu. Sasa huwezi kuzungumza Kiswahili sanifu kama hujaja kujifunza hicho kisanifu ni kipi, kina taratibu zipi, kinatakiwa kitamkwe vipi, maneno yake ni yapi, yanatumika katika muktadha kwa namna gani, hivyo.
Kwa sababu inawezekana unafahamu kuzungumza tu Kiswahili, lakini kuna utaalamu wake pia, wa mambo mengine, mambo ya istilahi na vitu vingine,
Kuna utaalamu wake
Msamiati.
misamiati.
matumizi yake, wapi utumie.
Kabisa kabisa. Lakini kabla tujafika huko kwa wakubwa, hebu tuanzie huku chini.
Ndio.
Unajua msingi wa lugha unajengwa huku chini, na nyie kama wataalamu mnakubaliana na mimi katika hilo kwamba mtu anaanza kujifunza vizuri lugha katika mazingira kama hayo, na hasa ikiwa ni lugha yake katika jamii yake.
Sawa.
Sasa juzi juzi hapa nilikuwa na watoto, nimepata bahati ya kushinda na watoto wengi tu. Wale watoto sema uncle come, yeah, no uncle don't do this, na vitu kama hivyo. Sasa nikawa napata wasiwasi kwa sababu wale watoto hawezi akiongea tu kidogo Kiswahili ni mara chache sana.
Na unakuta pia wazazi wengine hata wanasikia fahari zaidi mtoto kuzungumza lugha nyingine,
Kumpeleka mtoto shule za Kiingereza, anaongea Kiingereza.
na yuko sawa pia kusema ah, mi mwanangu hajui Kiswahili au
Na akisema mwanangu hajui Kiswahili haoni shida. Shida anaona akisema mwanangu hajui Kiingereza.
anaona kama ni fahari.
Yaani mwanae asipojua Kiingereza inampa shida. Ila mwanae asipojua Kiswahili lakini anajua Kiingereza haimpi shida.
Haimpi shida.
Sijui kama hali kama hiyo mmeiona, na nyie kama wataalamu mnajisikiaje na mnaona katika mazingira kama hayo upi mustakabali wa lugha ya Kiswahili hasa kwa kizazi kinachokuja?
Kiukweli ni changamoto, tunasema ni changamoto kwenye lugha yetu, lakini kaka Goodluck na dada Hilda, niwaambie Waswahili huwa tuna kauli zetu njema tu, na semi mojawapo ya Waswahili wanasema nguo ya kuazima haistiri.
Ndio.
Sawa. Lugha nyingine ambayo sio Kiswahili kwetu, tunaposema Kiingereza, Kifaransa na kadhalika, hizo lugha za kigeni ni lugha za kuazima tu, hazitustiri, na ndio maana wakati mwingine tunakwama. Sasa tunakwama wapi? Ndio hapo unaposema kuna changamoto nyumbani, mzazi anashindwa kuwasiliana mwanae kwa sababu kampeleka kwenye Kiingereza, mzazi hajui Kiingereza,
Au mtoto umempeleka kamsalimu bibi yake kijijini huko.
kamsalimia bibi yake kijijini, shida, unampelekea bibi shida, unampelekea babu shida, sawa.
Bibi hata haoni ile raha.
Au ni raha.
Lakini haistiri kwa maana ukiazima nguo huwezi kujinafasi.
Ndio.
Sawa, huwezi kujinafasi, huwezi kukaa vizuri, muda wote utakuwa upo hivyo. Sasa kukitumia Kiswahili ambacho ni chetu ni fahari, ni fahari, na ndio maana tunasema unapoiona lugha ya Kiswahili si mahali ilipofikia, wageni wazungu wenyewe wa China, wa Japani wanakuja kujifunza Kiswahili, halafu wewe bado ukitaki, basi hiyo ni changamoto tunasema
Tena wakijua wana fahari kweli kweli.
kabisa.
Juzi kwenye mahafali nilimuona yule ni profesa yule kutoka Cuba anaongea Kiswahili na anafurahia sana kwa anaeleza historia vizuri kabisa kwa Kiswahili.
Ndio
Na yeye mwenyewe anafurahia.
ni Kiswahili ni lugha tamu, na utamu wa Kiswahili upo kwenye namna yenyewe ya kuzungumza na matamshi yake, na ni lugha pekee ambayo namna inavyotamkwa ndivyo inavyoandikwa. Ni tofauti na hivi neno saikolojia, neno
Ndio hivi ndio lugha pekee.
Inavyoandikwa ndio inavyo
Ni lugha chache ziko hivyo kwa kweli.
hazipo hivyo. Leo
nyingi unakuta inaandikwa hivyo, lakini unaambiwa hautamki.
Na ni kama
ukiangalia neno saikolojia ambayo ni la Kiingereza, psychology, sio unavyoliandika zile herufi zake, silabi zake na unavyotamka tofauti.
tofauti.
Ukiweka Kiswahili hivyo hivyo inavyoandikwa.
Kiswahili hakipo hivyo. Ya, Kiswahili hakipo hivyo.
Na nafikiri katika dhana hiyo jamii inatakiwa tuitambue kwamba au ielimishwe pia kwamba kutumia lugha fulani hakuna maana ya kwamba kunapoteza ile dhana ya mawasiliano. Tuelewe kwamba lugha ni mfumo wa mawasiliano. Kwa hiyo wazazi wengi wanapowekeza kwenye lugha za kigeni kama Kiingereza na kukiacha pembeni Kiswahili na kuona kama vile kwamba sio sehemu yao, inakuwa wakati mwingine sio, ni changamoto na sio sahihi kidogo, kwa sababu utamaduni wa Mtanzania au Mwafrika uko katika lugha zao za kitamaduni.
Yeah.
Tuelewe kwamba hata Kiswahili pia ni miongoni mwa lugha za kitamaduni, lakini ni lugha ambayo imepewa hadhi kubwa katika taifa letu kama kiunganishi chetu sisi. Kwa hiyo wakati watoto wanapoenda kupata elimu, lugha ambayo mfano kama Kiswahili inatakiwa kuwa ni sehemu ya kupitishia maarifa.
Hata Kiingereza kiwe ni sehemu ya kupitishia maarifa na sio kusema kwamba ndio kujivunia kuzidi kile ambacho tumerithishwa toka enzi na enzi. Kwa hiyo ni vyema wazazi na jamii kwa ujumla itambue kwamba matumizi ya lugha ya Kiswahili hakuondoi ile dhana ya kupata maarifa ambayo mtoto anatakiwa awe nayo katika mazingira yake na kuweza kuyamudu.
Naam, pamoja na hayo tangu tarehe 2 au tangu tarehe mosi mwezi huu Julai tayari maadhimisho yanafanyika kwa namna tofauti. Na kwenu TATAKI ama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pia na ni kesho mnafanya maadhimisho haya.
Ndio.
Ni kwa vipi atakuwa na nani pia anaweza akashiriki?
Ni kweli kama ulivyoeleza toka tarehe mosi Julai maadhimisho ya kuelekea kwenye kilele cha maadhimisho ya Kiswahili duniani ambayo itakuwa ni tarehe 7 Julai yamefanyika maeneo mbalimbali. Sasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia taasisi yake ya taasisi ya taaluma za Kiswahili TATAKI imeandaa maadhimisho ya Kiswahili duniani, yani MASKIDU, kwa mwaka huu wa mwaka 2023, na yatafanyika kesho tarehe 4 Julai, yatafanyika katika ukumbi wa maktaba kuu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na maadhimisho haya yanalenga kuwakutanisha wadau mbalimbali wa Kiswahili. Tunaposema wadau wa Kiswahili tunagusia wanazuoni wa Kiswahili kwa maana ya wahadhiri na wanataaluma wengine wa Kiswahili, tunagusia walimu, wanafunzi wa ngazi zote kwa maana shule na vyuo, lakini pia tunagusia wanahabari ni wadau wa lugha ya Kiswahili, wasanii ni wadau wa lugha ya Kiswahili na wadau wengine wote duniani kote, wa ndani na nje ya nchi ya Tanzania, wote tunakutana nao kwa ajili ya kuzungumza na kuizungumzia lugha ya Kiswahili.
Kabisa kabisa.
Naam, asante sana kwa hayo, na tunapomalizia pia ni upi ujumbe wenu kwa watumiaji wa Kiswahili pamoja na mengi ambayo yanaendelea? Unafahamu kama mfano kuna makosa yale yanayofanyika mtu anapozungumza Kiswahili, wengine pia bado wanaendelea kujifunza. Nini ujumbe wenu kwa ujumla?
Ujumbe wetu kwa watumiaji wa lugha ya Kiswahili ni matumizi sahihi ya Kiswahili, matumizi sahihi ya Kiswahili, Kiswahili sanifu kitumike, lakini pia kuepuka hayo makosa, kwa sababu lugha yoyote unapoitumia kwa makosa kuna mambo mengi sana yanaibuka. Lakini kauli mbiu yetu ukiangalia kwenye maadhimisho yetu tunasema Kiswahili na wadau, fursa changamoto kwa maendeleo endelevu, kwamba ili tuweze kupata maendeleo endelevu tunayokusudia lazima tutumie lugha ya Kiswahili.
Kwa maendeleo endelevu.
Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote kwenye maadhimisho haya na waje wajumuike pamoja, kwa sababu kutakuwa na mambo mengi, kutakuwa na shughuli nyingi kama nilivyosema, kwa sababu wanazuoni watakuwepo. Kwa hiyo kutakuwa na warsha, kutakuwa na mawasilisho, burudani pia zitakuwepo.
Na mambo mengine.
Waswahili wabaki nyuma kwenye swala la burudani, kwa hiyo wajitokeze kwa wingi.
Asanteni sana.
Haya, shukrani sana kaka, na natakia pia maadhimisho mema.
Asante sana, karibuni
Asante sana, karibuni, tunawakaribisha sana.
Asante sana.
pia
Shukran sana.
Sawa.
Mimi
Asante sana.
tuungane pamoja.
chuo kikuu pale ni nyumbani, kwa hiyo mimi inabidi niwakaribishe wengine.
Mi nafaa. Tutafurahi sana kama wewe na wanahabari wengine
Shukran sana. Asanteni sana.
Ndio.
mkifika kwa makundi, itakuwa ni jambo la kheri na tutafurahika sana.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Waswahili kuwakaribisha ni utamaduni wetu
Asante sana.
Hakika.
sisi Waswahili.
Naam.
Naam, shukran sana na tunawatakia kila la heri.
Yeah.